Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni baada ya kifo aliyekuwa rais wa tano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Jumatano ya tarehe 17 Machi mwaka huu katika hospitali ya Mzena Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mama Samia anaweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais pia kuwa rais wa Tanzania. Marais
Waliotangulia ni Hayati Julius.
Kambarage Nyerere mwaka 1964 hadi mwaka 1985, Ali Hassan Mwinyi mwaka 1985 hadi mwaka 1995, Hayati Benjamin William Mkapa mwaka 1995 hadi mwaka 2005, Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005 hadi mwaka 2015 na Hayati Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015 hadi Machi mwaka 2021. Pia anakuwa rais wa pili wa Tanzania kutokea Zanzibar akitanguliwa na Mzee Mwinyi. Mama Samia atashikilia wadhifa huo kwa kipindi kilichosalia cha zaidi ya miaka 4 na nusu cha muhula wa urais. Mama Samia anashikilia wadhifa huo kwa kipindi kilichosalia cha zaidi ya miaka 4 na nusu cha muhula wa urais 2020-2025. Mama Samia alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Alisomea shule za msingi za Chawaka Unguja ziwani Pemba na Mhonda Unguja kati ya mwaka 1966 na mwaka 1972, na kisha akasomea masomo ya pili Ng'ambo Unguja mwaka 1973 hadi 1975 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Mama Samia alisomea kozi mbalimbali na kupata shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu huko Marekani. Alizaliwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na kupanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na mwaka 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa NGO mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Mama Samia alijiunga na siasa mwaka wa 2000, wakati huo akiwa mjumbe maalum wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Haikuchukua muda mrefu nyota yake ikaanza kung'aa na akateuliwa kuwa waziri wa rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume, akipewa wadhifa wa waziri wa leba, jinsia na watoto. Alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2005 alipochaguliwa tena na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huo akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji visiwani humo. Mwaka 2010 Mama Samia alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi. Na punde tu akateuliwa na rais wa awamu ya 4 Dr. Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa rais Dr. Mohamed Gharibu Bilal. Wakati wa bunge maalum la katiba Machi mwaka 2014, Mama Samia aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge hilo mjini Dodoma. Alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amina Abdalla Amor ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Mama Samia akawa makamu mwenyekiti wa bunge hilo wakati hayati Samuel Sitta akiwa mwenyekiti, baada ya Dr. Magufuli kushinda nafasi ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Julai 2015 alimchagua Mama Samia kuwa mgombea wake mwenza. Tarehe 5 Novemba mwaka 2015, kwa pamoja Dkt. Magufuli aliapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku Mama Samia akiapishwa kuwa mgombea mwenza. Mama Samia alichaguliwa pia na Dkt. Magufuli kuwa mgombea wake mwenza mwaka jana waliposhinda uchaguzi mkuu walioapishwa tena kwa pamoja tarehe 5 Novemba mwaka 2020 kuendelea kuwatumikia Watanzania. Mama Samia ni mke wa Hafidh Ameir waliooana mwaka 1978 na kuwajalia kupata watoto wanne akiwemo Wanu ambaye ni mbunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tunamtakia kila laheri katika kutumikia wananchi wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.